Mganga mkuu wa serikali unaweza usipende, lakini hili lazima niseme, tunao wajibu wa kuwalinda wananchi maskini. Angekuwa tajiri asingeachwa hivyo, hawarudi kazini. Sawa? Na hapa nimemwambia mganga mkuu wa serikali, maana saa nyingine hawa watu wangu nao tunajuana, tunataka adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanakiuka weledi na maadili katika kusababisha vifo visivyo vya lazima. Tunao wajibu kama serikali, binafsi ninao wajibu kama waziri wa afya kuhakikisha kifo cha Mariamu kilichotokea kwa sababu ya baadhi yetu wataalamu wa afya kutotimiza wajibu wao wa kitaalamu hakitokei kwa mwanamke mwingine wa Tanzania. Nimepokea taarifa ya kamati na niliahidi taarifa hii tutaitoa hadharani. Marehemu Mariamu ameachwa anateseka kuanzia saa 2 mpaka saa 9 za usiku. Tunao wajibu wa kuwalinda wananchi maskini. Angekuwa tajiri asingeachwa hivyo. Maamuzi ya haraka yangefanyika. Ambulensi ipo, mafuta yapo, mnashindwaje kumpeleka Mkata? Tumeunda timu, tume ya wataalam imebainisha hawa wawili wana kesi za kujibu. Wameshapewa notisi ya kujibu kesi siku 14 wajieleze. Wakijieleza, baraza la madaktari litakaa litatoa hukumu. Baraza la wauguzi na wakunga litakaa litatoa hukumu. Niwaombe sana, turuhusuni tuendelee kwa mujibu wa taratibu za sheria ambazo zimepitishwa na bunge letu tukufu. Lakini hawarudi kazini, hawarudi kazini, hawarudi kazini.
Kliniki ya ujauzito katika kituo hichi hichi cha Kabuku mara 4, na katika mahudhurio hayo hakukutwa na shida yoyote. Kwa ujumla alipimwa vizuri, mambo mengine, na alipewa dawa na huduma stahiki kama zinavyotakiwa na hakulipia huduma hizo. Siku ya kulazwa alianza uchungu akiwa nyumbani akiwa na mimba ya wiki 40. Alipokelewa na kupelekwa wodini na kufika muda wa saa 2 usiku alipokelewa wodini na muuguzi aliyekuwa zamu. Muuguzi huyo alikuwa yuko shifti ya mchana, alimpokea akamfanyia vipimo stahiki vya tumboni na ukeni kama kawaida, na aligundua kwamba ameanza uchungu, lakini alikuwa kwenye hali nzuri. Baada ya vipimo, muuguzi aliamua kwamba Mariamu anaweza akajifungua kwa njia ya kawaida. Muuguzi wa zamu huyo alimkabidhi kwa Mariamu kwa muuguzi aliyeingia zamu ya usiku ambaye alikuwa anaingia kuanzia hiyo saa 2. Mariamu aliendelea kupatiwa huduma na mhudumu aliyekuwepo wakati huo mpaka alipofika saa 5 ya usiku, ambapo mhudumu aliyekuwepo ambaye ni muuguzi aligundua kwamba mtoto wa Mariamu hajaweka kichwa vizuri, yani kimegeuka vibaya. Akamtaarifu daktari tabibu aliyekuwepo hapa kwenye idara ya magonjwa ya nje, ambapo daktari tabibu alipopigiwa simu alifika mara moja pale wodi ya wazazi, akamfanyia vipimo na kugundua kwamba kweli Mariamu ana shida ambayo itamsababisha ashindwe kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo daktari tabibu aliamua kumtaarifu daktari wa pili wa zamu kwa simu kwamba ana mama aliyoko wodi ya uzazi anahitaji huduma ya upasuaji. Daktari wa zamu aliamuru kwamba wamwandae kwa ajili ya upasuaji na kwamba yeye atakuja, lakini hakufika wakati huo. Kwa hiyo muuguzi wa zamu alifanya maamuzi ya kutoa taarifa kwa ndugu wa marehemu ambaye alikuwa ni mama mdogo kwamba mtoto wake hataweza kujifungua kwa njia ya kawaida na atatakiwa kufanyiwa upasuaji, na upasuaji huo utagharimu shilingi 150,000 ambazo atatakiwa azilipe hata kesho yake kama ambavyo wagonjwa wengine huwaga wanalipia huduma ya upasuaji. Alipomaliza, mtabibu msaidizi alimtaarifu mtaalamu wa maabara aje kufanya vipimo kwa ajili ya kuandaa upasuaji. Mtaalamu wa maabara alifika bila kuchelewa, alifanya vipimo alafu akarudisha majibu.
Muuguzi wa zamu aliendelea kumtafuta kumwarifu daktari aliyekuwa zamu kwamba afike kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa anayehitaji upasuaji, na daktari aliendelea kusema kwamba atakuja. Kwa hiyo muuguzi wa zamu alipiga simu mara kadhaa kumweleza daktari kwamba mgonjwa ana hali mbaya na anatakiwa aje kumfanyia upasuaji. Na mara ya mwisho alimtumia ujumbe wa simu ambao ulimuelezea kwamba wote tutaonekana wajinga kesho kwa sababu haujafika. Wakati huo mama mdogo wa marehemu alikuwa anajua kwamba mtoto wake hajafanyiwa upasuaji kwa sababu hajalipia. Ambacho hakujua ni kwamba ni kwa sababu mtoto alikuwa daktari wa zamu alikuwa hajafika. Lakini pia vile vile muuguzi alikuwa anampigia pia mtaalamu wa dawa za usingizi, kwa sababu kufanyiwa upasuaji lazima upewe dawa za usingizi, ambapo mtaalamu wa dawa za usingizi alikuwa hapatikani kwa sababu simu yake ilikuwa imezimwa au ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo daktari wa zamu alifika kama baada ya lisaa moja na nusu kuelekea masaa mawili, ambapo alikuta Mariam tayari ana hali mbaya kwa sababu upasuaji haujafanyika. Na yeye aliendelea kumpatia huduma zile za dharura, lakini aliendelea kumtafuta daktari wa dawa za usingizi ambaye pia wakati huo alikuwa hapatikani. Waliendelea kukaa na mgonjwa mpaka ilipofika saa 10 alfajiri na nusu Mariam akawa amefariki. Ilipofika asubuhi, mwili wa Mariamu ulifanyiwa upasuaji ambapo waligundua kwamba alifariki kwa sababu ya kuvuja damu tumboni. Sasa katika uchunguzi tuligundua changamoto mbalimbali ambazo zingine ni za kimfumo za kituo cha afya, lakini pia na changamoto za watoa huduma ambapo walimhudumia marehemu Mariam. Tuliona kwamba pia pamoja na mambo mengine, wodi ya wazazi na maeneo mengine yalikuwa hayana usafi unaotakiwa na kulikuwa hamna mpangilio vizuri wa vifaa vya uzazi, na pia kulikuwa kuna vifaa na madawa ambayo yalitakiwa yawepo lakini hayakuwepo pale, japo yalikuwa yanaonekana yapo kwenye store za hospitali. Watumishi tuliona kwamba daktari wa pili wa zamu alikutwa na changamoto za kimaadili na kitaaluma katika maeneo mbalimbali. Alishindwa kufika wodini kwa wakati na pia hakuweza kukubali ushauri wa kutoa rufaa, japo alipewa ushauri na muuguzi aliyekuwa naye zamu kwamba huyu mama hatumpati daktari wa usingizi, tumpe rufaa. Hakuweza kukubali ushauri huu. Lakini pia alishindwa kutumia ambulance ambayo ilikuwepo na ilikuwa ina mafuta kumrifaa, lakini pia angeweza kutumia ambulance hiyo kwenda kumchukua mtaalamu wa msingizi nyumbani, japokuwa alikuwa
Ni mkazi wa Kabuku. Sasa ili swala sisi tulivyotoka nyumbani kule kwa muda wa saa 1:30, nikawaruhusu wakaenda, wakaja na pikipiki. Walipokuja na pikipiki ikabidi wao wakafika.
Ona, wewe sema hivi, yani majibu aliyoyatoa leo waziri, wewe umeyachukuliaje? Yani kama familia mmepokeaje?
Mimi waziri mimi namshukuru alivyotoa hayo maswala. Basi naomba utekelezaji uwe mzuri ili wamama kwa siku nyingine nao wao wanafarijika kidogo. Mimi ndo hayo tu ninayoshukuru.
Kama hivi sasa umeachiwa watoto, yani nini labda ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali ni hicho kuwa naomba msaada. Ni kama hivi nasubiria kwamba watoto wakitoka shule ndio wanipokee mtoto. Na bila hivyo Jumamosi na Jumapili ndio naenda shamba. Sasa watoto kila siku wako shule. Mmoja anasoma darasa 6, mwingine darasa la kwanza. Majibu yaliyotolewa leo na serikali nalizika nayo.
Unawaambia nini sasa wananchi wengine?
Nawaambia wananchi wengine wazidi kuvumilia, wavute moyo kama mimi mwenzao nilivyovumilia. Wasichukulie mambo juu juu.
Bonko, natokea katika Kabuku mjini. Mimi ni mwananchi wa Tanzania. Katika hili tukio lililotokea Mariam ambaye amepoteza maisha na kuacha watoto na familia nyingine, ni jambo ambalo limetusikitisha sana, ila pia tunashukuru ujaji wa Mheshimiwa Waziri Ummy kuja hapa kufanya kikao na wananchi wote na kujua mambo tofauti tofauti hapa kituo cha afya. Hivyo tumemsikiza kwa umakini na tumempokea. Kupitia haya matibabu yataendelea vizuri, pia tutapata huduma kwa wakati, haswa kwa mama wajawazito na watoto. Tunashukuru sana kututembelea Mheshimiwa, na tunajua tutapata haki zetu kama inavyostahili. Miongozo ambayo yote ambayo ilikuwa inatumika kimakosa ya kusababisha pesa zina mwananchi anatoa mgonjwa zinamtozwa, hivyo kutakuwa na utaratibu, kutaandaliwa Muktasari au agenda maalum ambayo mwananchi hata ikibandikwa ukutani hatojua kama pesa yake inapita kwa njia ya udanganyifu.
Medi, mkazi wa Kabuku Kaskazini. Nilikuja hapa siku ya Jumanne, kuja saa 4 ya usiku nikapokelewa vizuri, ni mwanangu akahudumiwa vizuri, lakini kulipokucha asubuhi nikaambiwa kwamba mwanao ana dalili ambao sio hizo, yabidi haraka sana uende wapi? Mkata, mjaze mafuta Empress hii hapa 70,000. Nikamwambia 70 sina, nikamwambia na shilingi 50,000. Wakasema basi inatosha, tukupeleke haraka haraka. Ikabidi nikaenda tukachukua mafuta tukaenda mpaka Mkata. Kufika na shukuru na manesi ya hapa, kufika nikahudumiwa mwanangu akafanyiwa operation. Juzi Ijumaa nikapewa ruhusa nikarudi. Sasa hivi leo nimemleta hapa mtoto kupata chanjo na mama mtu kuja kusafishwa, na nikaambiwa akifika tarehe 10 aje atolewe nyuzi.